Ndani pale. Namwita katibu. Waheshimiwa wabunge, tukae. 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 Nimkaribishe katibu.
Kiapo cha Spika.
Ndugu zanguni, hatua inayofuata ni kiapo cha Spika. Lakini nitoe maelezo kidogo. Subiri kidogo. Baada ya kiapo hiki, mimi nitamsindikiza Mheshimiwa Spika, maana atakuwa tayari Mheshimiwa Spika nje, halafu atarudi rasmi akiwa Spika, sisi tukiwa tumetulia hapa. Naomba niwashukuru sana wote waheshimiwa wabunge kwa kazi hii mlionipa. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeendesha kwa heri. Lakini nirudie yale yote ambayo tumesema. Tunaamini bunge letu ni moja na tunaamini kwamba spika tuliyemchagua huyu atakuwa ni mlinzi na mlezi wa muhimili huu wa bunge. Lakini na kama mnavyomjua Dr. Tulia anajua kwamba pamoja na kwamba yeye ni kiongozi wa muhimili, lakini kuna kiongozi wa nchi, kuna mkuu wa nchi na kuna amiri jeshi mkuu. Anajua mipaka yote hii kwamba yeye ni muhimili wa bunge, lakini yuko rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hili analijua. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitashuka, tutakwenda kusikiliza kiapo, alafu baada ya hapo waheshimiwa wabunge tutamsindikiza Mheshimiwa Spika, lakini sisi tutulie humu ndani ili baadaye Mheshimiwa Spika atakuja kumalizia mambo yake. Na mimi kwa hapa cheo changu kimefutwa.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa Bunge TV, unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa.